Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati.
Baba zangu, Jamaatul Khair, nyote mlioko humu. Kwanza kabisa hii ni fursa adhimu kabisa ambayo Allah ametujalia na Allah amenijalia kunichagua kuweza kusimama pahala hapa, nami kwa uchache wangu wa elimu nami kuweza kusema mbele ya mashehe, mbele ya wanafunzi wangu, na ikiwa ni mara yangu ya kwanza ukanyaga katika ardhi hii toka dunia imeumbwa na Allah, mimi ndo mara yangu ya kwanza kusimama katika ardhi hii na katika msikiti huu. Khutba imejitosheleza, khatibu, khutba iliyokuwa imebeba ujumbe mzuri sana. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu mzee wetu, ampe siha na afya iliyokuwa njema, tutikeni amin. Amwepishie maradhi, amwepishie na mitihani mbalimbali. Lakini nasie ambao wengi katika sisi au wachache katika wale ambao tumeisikia adhana, hayya ala salah, hayya ala fala, njoni katika swala, njoni katika mafanikio, tukawatiali kukata, tukawatiali kuyaacha yale ambao tulikuwa tunayafanya, kuziacha shughuli zetu ambazo tulikuwa tunazifanya, tukaja kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa. Wallahi sio kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu, bali ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa subhana. Kwa uchache wa shukurani, sote kwa pamoja tuinue vinywa vyetu tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Anayekuja msikitini akatekeleza ibada ya swala, wachilia mbali kuitekeleza ibada ya swala, yule ambaye anakuja katika nyumba ya Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika maneno yake ambaye alikuwa akipenda sana kuambia masahaba, anawaambia hatakuja katika mtu wa aina yoyote katika nyumba ambayo ni nyumba ya ibada, ndani ya nyumba hiyo anaabudiwa na kusujudiwa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, isipokuwa mtu huyo amechaguliwa na Allah. Nyie mtakuwa ni mashuhuda wakubwa. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Tuko na jamaa zetu, tuko na wafanyabiashara ambao hawajawatiali waliposikia adhana kuiacha biashara yao kuja katika kikao hiki ambacho hatuuzi wala hatununui. Siku ya Ijumaa, tukufu wa Islam, ni siku kubwa sana, na sie tulioacha kwetu tukaja hapa kutekeleza ibada hii ya swala. Mwenyezi Mungu aikubali swala yetu, asiangalie madhaifu katika swala zetu, atukubalie, sababu ndani ya siku ya Ijumaa kuna saatul ijaba, kuna saa ya kukubaliwa dua. Allah ajalie saatul ijaba iwe ni saa hii, semeni amin. Kila mwenye maradhi, mwenye mitihani, mwenye hasada, mwenye mikosi, Allah tutoe katika shida, Allah tutoe katika dhiki, Allah tutoe katika mitihani. Waliofelewa na wazazi wao, Allah wajaze nuru makabli yao, na si Allah tupe mwisho uliokuwa ni mwema, asufishe illa ameturidhia. Na hii ndiyo khatibu aliyosema, nami niseme hapo alafu niweze kukaa, sababu Uislamu kama alivyokwisha tangulia kusema kaka yangu, ile time ya kukaa katika vikao vya khair, majlisul khair, tumekuwa hatuna. Yani kutenga muda wako kusema leo siku ya Ijumaa nami nikae nisikilize ujumbe wa Allah. Na hii yasababishwa na mambo machache ambayo mimi nimefanya research ya kuweza kuchunguza. Jambo la kwanza ambalo linatufanya tusikae katika vikao kama hivi, mzee wangu, mazoea. Mazoea yana tabu. Yale mazoea kwamba kila atakayesimama kusema huyo kaja kwa ajili ya kuchangisha sadaka, kuna ujenzi wa msikiti, kuna ujenzi wa madaris, labda kuna mchango kadhaa wa kadhaa. La sivyo, huyo msemaji aliyokuja kusema kaja kuuza dawa. Kuna mtihani hata sio huko Dar es Salaam, kaja kuuza dawa. Jamani, ninauza dawa, mafuta ya tini nimeyasomea, hii dawa ukinywa kama hauna nguvu za kiume ni mujarabu. Kwa hiyo hiyo imetuathiri, imeweza kuaffect waumini kwamba baadhi ya swala mtu salamu alaikum wa rahmatullah yaondoka. Kaya sikilize maneno ya Allah. Sasa mnapokaa faida nyingi utapata wewe. Tusiwe na mazoea hivyo, tusipende kuzoea kwamba kila msemaji atakayekuja kusema na lake jambo. Wallahi shahidi ni Allah, na madamu Allah alipa watu kutokana na nia zao, Na kila aliyokuja katika msikiti huu kwa nia ya kumwabudu Allah, aliyoingia humu, Mwenyezi Mungu akatulipe kwa hizo nia zetu zilizotuingiza humu. Na yasema hayo kwa sababu hata wachawi wanaswali. Laanatullah. Wachawi wanaswali. Yuwaswali kabisa. Alafu siku anageuka kuwapaka pilau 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 pilau. Mwenyezi Mungu atukinge na wachawi. Atukinge na shari zao wachawi. Wachawi wametufikisha sehemu mbaya sana. Na mimi huwa sisemagi lazima niwaseme wachawi, sababu nawaweza. Chawi watu wabaya, Sheikh. Leo kila mmoja yualia na hali yake. Leo kila mmoja yuaumwa maradhi anayoumwa. Leo kila mmoja yuko na mtihani anaojua yeye. Wengine wako na mitihani wasiojua. Kuna mtu ameyashikilia maisha yake. Leo mpaka matatizo yanamfikisha mtu kuuacha Uislamu. Leo shida zinamfikia mtu kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Rasuli akawatusisitiza sana kwamba unapokuwa na neema huwezi kutambua thamani ya neema ambayo Mungu amekupa mpaka neema pale itakapoondoka. Mfano mimi na nyinyi ambao tuna nguvu, wale waliokaa katika viti wanaumwa miguu, miguu inauma, wengine wamepata paralysis, wame stroke, wanatamani lau Allah angeliwajalia nguvu wakaja kukaa safa al-awwal, hii safa ya kwanza, wakawa wanayasikiza maneno haya. Sababu kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya Allah. Mimi nimetia mafuta katika gari langu kutoka Tanzania kuja hapa kwa ajili ya da'wa tu. Sijaja kwa ajili ya kufanya hili kufanya lile, ni kwa ajili ya Allah. Wallahi nia yangu Allah hii aisikize. Lau ningelisema nakuja Mombasa, kwaitwa vipi hapa Malindi, kuja kutafuta umaarufu, au Malindi kuja kuonesha ustaa wangu. Mie pia nimekuja kusoma kama alivyokusema huyu. Unaposema duniani pahala ambapo kwasifika na elimu nzuri, watu waliohifadhi elimu Qur'ani, vitabu mbalimbali, hadithi, lazima uhitaje Malindi hapa ambapo kuna masharifu, kuna mawalii wa Allah katika ardhi hii ya Malindi. Hata ardhi hii ya Malindi imemeza, imekula, imezikwa na wacha Mungu wakubwa sana. Mwenyezi Mungu awagufulie kwa baraka na utukufu wa sahihi. Lau ningesema nakuja kutafuta umaarufu, wengi mnanijua. Mimi naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Pale Tanzania, mzee wangu Uislamu, pale katika ardhi ya Tanzania kuna pala pamoja Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam ulizia Mbagara, ukishakuwa Mbagara pale panda gari lolote mwambie natelemka Kongowe kwa Sheikh Sharif Firdaus. Mimi kila siku ya Jumapili na Alhamisi nawaombea watu dua. Wallahi Waislamu, turudini kwa Allah. Haya mazoea yasitufikishe sasa ikawa tuwazoeana kwamba mimi namsikiliza shekhe anayefuga ndevu, namsikiliza shekhe anayevaa kanzu fupi. Leo katika majambo ya msingi ya kiamalati ya kuamiliana nayo, kushikamana nayo, leo tukaa tuanza kubishana maulidi sunna faradhi. Leo tuanza kubishana huyu kidole, huyu atikisa, huyu afanya kadha. Ndio maana katika maneno yangu nayafunga maneno yangu kwa mukaddima aliyotoa khatibu hapa, ametuhusia swala zima la kumcha Allah. Na mwanadamu anapokuwa tayari sasa kujifungamanisha na taa ya kumtii Allah, basi aelewe kwamba anakuwa amelivaa vazi la uchamungu. Na unapolivaa vazi la uchamungu utapata ithbati ambayo Allah subhanahu wa subhanahu atuambia ahadi yake ndani ya Qur'ani. Allah atuambia inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale ambao watajifungamanisha na taa ya kumtii Allah wataupata mwisho uliokuwa ni mwema. There is another life after this life. Wallah, kuna maisha baada ya maisha haya, kuna safari baada ya safari hii. Tatizo sio kufa, unakufaje? Umemfanyia nini Allah? Umefanya nini katika dunia hii? We kama kinywa chako ilikuwa ni kuwafitinisha watu, kinywa chako ni kuwagombanisha watu. Wachawi mlipo msikieni habari, wanga mnawaroga watu. Leo umemroga mtu asizae, leo umemroga mtu afukuze kazini, ukamfitinisha mtu akachukiana na bosi wake, ukafanya sihiri, ukafarakanisha baina ya mume na mke. Watoto kila siku wanaumwa, unayafanya haya, unataraji nini? Kuna maisha baada ya maisha haya. Ndio maana katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukithirishe sana kuambizana jambo ambalo linakata ladha ya dunia. Mtume sallallahu asema tukumbushane sana mauti. Al-Imam Shafi'i rahimahullah wasema kwamba tusipokumbushana habari kwamba kuna maisha baada ya maisha haya katika nafsi zetu wanadamu, itaondoka hofu minallah, ile hofu ya kumwogopa Allah itaondoka. Ni mitihani mazito yaliyoendelea. Kama hatujashikamana na tujarudi kwa Allah, tukahamiliana katika kheri, Tukasemezana kwa hikma, tukapendana ni kwa ajili ya Allah, tukachukiana ni kwa ajili ya Allah. Ikawa tunakuja katika vikao kama hivi siku kama ya leo ya Ijumaa, ikawa tunatenga time sasa ya kuweza kulia na Allah, kuweza kufanya istighfar, kuweza kufanya aulad. Wazee wetu tabi na tabiina walipata salama kwa utaji wake Allah. Ilikuwa zamani baada ya salatul Jumaa kama hivi watu hawaondoki, wanaondoka baada ya salatul Isha, wanakaa wanaanza kuleta dhikrullah, wanamtaja Allah bisauti, wanamtaja Allah kwa sauti. Lakini leo si baada ya Ijumaa kila mmoja ana la kwake, au kila baada ya Ijumaa mtu anaweka bando lake, anaweka kabisa bando, nikamwangalie leo Sheikh Sharif kwa kosia kafu au kwa kosia lamu, leo niangalie pale hutuba ya pale imekuwaje. Mwenyezi Mungu akakupe mtihani wewe unayeyafanya haya. Semeni amin. Wachawi sio watu wazuri. Na huku kunaitwa vipi? Malindi. Wachawi wapo huku? Wamekufa wengi. Takbir. Mwenyezi Mungu ajalie hata huu mwaka wasimalize. Wewe mzee bwana uitikie amin. Tusemeni amin. Wachawi watu wabaya sana, sababu hawi mtu mchawi la sharti awe na roho mbaya. Ukijiona roho mbaya, inapokuwa roho mbaya ikazidi unakuwa mchawi. Sababu mshirikina katika mshirikina, ili unaposikia mtu amekuwa mshirikina lazima aape viapo 200. Mtoto wako usimlaani. Mtoto wako ameibukia katika kula hii mnaita milungi hii, Mpaka wengine wanaitetea na kuambia milungi inafaa, mtu wenge misgala, mibangi. Nimepita humu kila kichochoro unachopita hapa Mombasa, kunaitwa wapi Malindi hapa. Kila unapopita chafu limevimba. Hao wanauma ugonjwa wa meno. Kila unapopita watoto wamechoka. Salamu alaykum. Hawa ndio wakulinganiwa. Jamaa tutablighi, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Nimekwenda Iringa shekhe, nikakutana tablighi, mzee wangu utaniwa radhi kwa kutaja. Sema la ilaha illallah. Tablighi hawa shekhe mimi nawapenda sana. Kila ninapowakuta, ninapomwona mtu amefunga kile kilemba, hakuna watu ninawarespect kama jamaa tablighi. Nimekwenda Iringa napewa kisa kwamba kuna tablighi mmoja, kisa cha ukweli wallah. Yule tablighi amemwaga mke wake natoka jaula miezi 6. Mwanamke akamwambia ukitoka nami ninatoka, kwa sababu ukirudi hapa urudi na chochote isipokuwa rudi na insha Allah. Yule baba alipotoka na mama alikuwa na watoto wane, watoto wane wanafatana fatana. Yule mama akachukua wale watoto kawafungia kaondoka. Baada ya miezi 6 yule bwana anatoka jaula anarejea pale nyumbani, anakuta nyumba imefungwa. Subhanallah, na salatul adhani ya salatul asri yaadhiniwa. Kidume kikaachana na nyumba kikaenda kuswali. Angalia subra waliokuwa nao jamaa tutablighi hawa. Akamaliza kuswali akaomba ruhusa kwa imam, naomba niseme na Waislamu, mafanikio na damu duniani na kesho akhera. Kidume hicho hakijui mke yuko wapi mwezi wa 6, hakijui watoto wanakula nini, wako wapi. Kidume kinamaliza kinakwenda mtaani kuwalingania bodaboda, nyie mnaita nini huko? Tukutu, tukutu, bajaji zile. Anakwenda kuwalingania, mi fulani naitwa fulani bini fulani, salatu dhuhuri imepatikana. Kidume kinatoka hapo kinafika nyumbani, majirani wanasema huu ni mwezi wa 6, mke wako hatujui yuko wapi na watoto hatujui wako wapi. Tumswali Bwana Mtume Muhammad. Kidume kinafika pale kinafanya dua, kinavunja kufuli ile. Baada ya kushavunja kufuli kinaingia ndani, nyumba ishakuwa chafu, hakuna wakaaji. Kila kitafuta mke simu haipatikani, kila kitafuta watoto hakuna watoto. Kidume kikatia udhu kikapiga raka 2. Rabbi, nimetoka kwa ajili yako na nimerudi kwa ajili yako, sio ni familia yangu. Anakwenda katika vyumba anakuta vimefungwa, anakwenda katika store anakuta ndo kwanza watoto wanatoka usingizini. In tansurullaha yansurkum, ukimnusuru Allah na yeye Allah atakunusuru. Kidume kimekuta ndo kwanza watoto ndani ya miezi 6 Allah kawalaza. Na usishangae hata ashabul kahfi Mwenyezi Mungu kawalaza. Kwa hiyo tupendane kwa ajili ya Allah, tushikamane kwa ajili ya Allah inshallah. Baada ya haya ujumbe mdogo niliotoa, kama kuna pahala limekukwazeni, masheke zangu, baba zangu, wadogo zangu, wanafunzi wenzangu na baba yangu hapa, inshallah kama tutaridhiwa inshallah tufanze ikhlas tatu, alafu kisha tufanye dua. Baada ya ikhlas tatu kila mmoja atatia nia, na ikhlas tatu hizi moja kabisa iwaendee wazazi wetu, iwaendee na mashekhe zetu, lakini ya pili ituendee na si Allah tujalie mwisho uliokuwa mwema, atufungulie riziki zetu. Waliokuwa na wagonjwa mahospitalini Allah akawape shifaa, waliokuwa na kesi huko mahakamani wapi Allah akazimalize kesi, Waliofukuzwa kazini wakarejeshwe kazini Mande. Wale ambao riziki zao zimekuwa ni nzito, Allah akafungue riziki zao. Riziki zetu kama ziko mbinguni, Allah aziteremshe ardhini, kama ziko mikononi mwa watu tukazipate. Wale ambao wamesauliwa, Allah siku ya leo ya Ijumaa awatie nuru akawanaurishe waweze kukumbukwa inshallah. Baada ya hapo inshallah tufanze ikhlas tatu, alafu tufanze kwa dua, tusogeleaneni inshallah, tufanye dua kwa pamoja inshallah, alafu kisha tutapeana mikono inshallah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.